Ladies and gentlemen, welcome to Omokenya TV YouTube channel, where I always do analysis for you because I'm on this platform to give you updates on the current affairs and to be specific, politically. Finally, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has officially told his boss to stop bribing members of parliament to impeach him. Kamenuka. I'm going to explain everything, but before I continue, I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed, or this is your first clip you are watching, I'm requesting you to subscribe. Hii leo Naibu Rais Rigathi Gachagua aliamua wakati alipokuwa akihutubia wananchi haswa katika soko la Marikiti kule Nairobi. According to the scripture, it says a man reaps what he sows in life. Kile ambacho unavuna, kumbuka ni kile ambacho ulipanda. Kuna wakati, I remember well, when the current president William Ruto, when he used to be the deputy president of Kenya, wakati huo, na yeye ilionekana amekuwa humiliated by former President Uhuru Kenyatta. Ruto wakati alikuwa naibu rais, alipofanyiwa mahojiano, na yeye akasema he will not allow his deputy president to be humiliated the way he was humiliated when he was the deputy president by then. But what is happening? Ni kipi hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Kuna kilipu nataka kukuwekea kwa screen ili uone ni kipi hiki ambacho Rigathi Gachagua leo amekisema wazi. Kamenuka. Akasema stop bribing MPs ili kuniondoa katika ofisi ambayo nashikilia kama naibu rais, kwa sababu mimi mwenyewe nilichaguliwa na Wakenya. Nataka kunukuu yale ambayo aliyatumia. Wakenya ndio walinichagua na ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika. Wacha kuniuzia uoga. Before I proceed, listen to Rigathi Gachagua.
Niseme, wananiuzia uoga, wananiuzia uoga, ati watasanya wabunge, ati wanitoe kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga, ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Mimi niseme namna hii, mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga, si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachane na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi?
According to the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010, it clearly says that the deputy president, his role is to advise the president. That means, kama sasa wakati huu Rigathi Gachagua anastahili kupeana ushauri kwa mkubwa wake ambaye ni William Ruto. Lakini ni kipi hiki ambacho tunaona? Kwa sababu hata siku ya Jumapili wakati rais alihudhuria mkutano wa kanisa katika kaunti ya Nyeri, kuna kiti kiliwekwa kando kulingana na ratiba tu ya viongozi ambacho kilitengwa kwa Rigathi Gachagua, lakini hakuonekana. Hii ni nini inaendelea? There is allegations that kuna tofauti kati ya viongozi hawa wawili. But leo tumeona, and that is how Rigathi Gachagua said, ukitaka kunitoa kwa kiti, wacha kukutana kwa mahoteli, kuja kwa wananchi, kwa sababu hao ndio walinipea kura. Na akasema kwamba sijui kwa nini watu wanalalamika wakati kabila la Wakikuyu wanaonekana kuwa wengi. Mbona hukulalamika wakati walikuchagua wakakupea kura nyingi ikilinganishwa na jamii zingine? Mbona hukulalamika wakati huo? Nataka kusema kwamba kile ambacho unakipanda lazima utakivuna. Ndio wakati ule Rais Ruto alipokuwa naibu rais na mdozi wake alikuwa Uhuru Kenyatta, kuna tofauti zilianza kuonekana. Sasa hakukuwa na maelewano vizuri, na sasa hivi kuna madai Rigathi Gachagua naye hakuna kuelewana vizuri na mkubwa wake, kwa sababu kila mtu anazungumza kivyake. Siasa kama hizi zitaendelea mpaka lini? Mbona Wakenya wakapitisha katiba ambayo inaruhusu rais kuchaguliwa akiwa na naibu wake, kisha baadaye tofauti inaingia? Ni kipi hiki ambacho tunastahili kukifanya ili kuepukana na tofauti ambazo tunaendelea kushuhudia wakati viongozi wamechaguliwa? Lakini kiongozi yeyote ukichaguliwa, ukiingia afisini, weka mkataba wa kujenga nchi, kwa sababu viongozi huchaguliwa ili kuleta maendeleo na sio siasa kila wakati. Lakini sasa vile imeonekana na vile umetazama kanda hiyo, ni wazi kwamba Rigathi Gachagua ako na tofauti na viongozi wengine akiwemo rais, kwa sababu vile anazungumza maneno ambayo ni mazito yanahusika na uongozi katika taifa letu la Kenya. Nataka kusema ya kwamba it is only 2 years since the two leaders ascended to power, and what we are expecting is development, nothing else. Hii ni signal inatuonyesha Wakenya kwamba kuna tofauti ambayo inaendelea, na hizi siasa zinachacha, ziko na madhara yake, kwa sababu wataendelea kuchapa siasa hapa na pale, wasahau maendeleo. Ndio maana hatuna maendeleo vile yanastahili kufanywa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini nataka kumalizia nikisema, ikiwa unahitaji kutendewa mema, kuwa wa kwanza kuyatenda, kwa sababu kile ambacho unakifanya lazima utakipitia. Mimi naomba tu viongozi washirikiane ikiwa wanataka kutuletea maendeleo sisi Wakenya ambao tuliwachagua kama viongozi wetu kutuwakilisha kwa kufanya maendeleo ili kusongesha taifa letu mbele kimaendeleo, kiuchumi, ili tufike mahali ambapo tunatarajia kufika kama taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, I want to conclude by saying we need to expect more than what We have received today from the Deputy President Rigathi Gachagua, because there is allegations that impeachment motion against Rigathi Gachagua is looming. So we have to wait and see if at all section of MPs are going to succeed to send Rigathi Gachagua home. If you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe. Please turn on the notification bell so that you can continue receiving all notifications. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Please give this content a thumbs up, a like, so that we can proceed together. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Remember to share our content always on WhatsApp and even on Facebook. Bye bye for now.